Everything that happens in life happen because there's a lesson to be learned. Everything that you go through in life is because there's a lesson to be learned. Hakuna kitu ambacho kinafanyika katika dunia hicho ambacho tunaishi ama katika maisha yako ambayo hakuna somo ambalo inatakana usome kutoka kwa jambo hilo. I am a firm believer that nothing happens by mistake. Hata wewe kuamka saa 6 za usiku kwenda kujisaidia, if there was a reason why. There is always a reason why. Everything that has happened to you today, there was a reason why it happened. Every conversation you had today, it is a reason why that conversation had to happen. The food that you ate today, there's a reason kwa nini ulikula hiyo chakula leo. Kuna mtu uliongea naye kwa simu, either face to face, mkakutana kwa barabara. There's a reason why things happen for a reason. Life doesn't just happen. Life doesn't just happen. Everything that happens is because there was a plan. Kulikuwa na mpango, kulikuwa na mpango ilikuwa kifanyike. Huyo mme wako ama mke wako ambaye mliachana naye, kuna sababu kwa nini mliachana naye. At times I ask myself, kwa nini mimi niliachia shule katika? There was a reason why I never understood until now. There are times in life whereby I doubted the purpose and the reason for my existence. But now, as years unfold, I am coming to understand that there was a reason for me to be alive. So everything that happens in your life, there is a reason. Kuna sababu kwa nini vitu lazima zifanyike. As with the human understanding, you will not understand it. Ukitumia akili ya binadamu hautaelewa. Na wakati mwingi naambia watu kwamba everything that takes place in your life, everything is spiritual. Nothing is physical. Physical is about harboring or housing your soul. In fact, acha nikwambie leo, mwili wako ni kitu bure kabisa. Let me tell you, your physical being is the most useless thing. That's why I have no respect for people ambao wanafikiria urembo wao na uzuri wao ama mwanaume vile anakaa. I get disgusted when I meet people who think that is the most important thing in life. Your beauty cannot be your currency for transaction in some things in life. Beauty fades. Handsomeness fades. A woman who's beautiful with no values is as good as useless. A man who's handsome with no values is as good as useless. Hata uko unakaa Chris Brown, unakaa Idris Elba, unakaa Ramsey Noah, unakaa sijui nani, as long as your beauty cannot be, your handsomeness cannot be your transaction or your currency to transact things in life. It is your value and your character as a man. Unajiuliza kwa nini Ofweneke, what I trying to say? Now this is what I'm trying to say. This is what I'm trying to say. Mwanaume anajengeka between a certain age. The most important sana, anaingia sasa wisdom kabisa ndani sasa. Sikiza, listen keenly. The most important age ya mwanaume is between miaka 18 na miaka 27. According to ile research ambayo imefanywa, a man develops into a man who is supposed to be between the ages of 18 to 27. Na ukiangalia vizuri wewe kama mwanaume, you made a lot of mistakes. Some of the reasons una regret kwa hiyo maisha yako saa hii ni kwa sababu kuna vitu ambavyo ulifanya between miaka 18 na miaka 27. Miaka 17 kurudi chini, Miaka 17 kurudi chini, hiyo ni sawa. I mean, wewe ni mtoto, unaishi kwa wazazi, bado unajitafuta kimaisha. You're still trying to find yourself. Sasa ndio unasikia uko na base, eh? Sasa ndio unasikia kumbe unaanza kumea nywele. Sasa ndio unaanza, yani those are when your body, both your body and your physical, your body and your character is starting to develop. Kwa hivyo pale uko allowed. Hapo ndio unajua adolescent ni nini. Hapo ndio wengine mnapigana na acne. Hapo ndio wengine mnajua kama wewe ni mrebeli, asema hapana. Hapo ndio watoto wanapata suspension shuleni. Pale ndio wanapata, that is when men are transitioning. That's when boys are transitioning into becoming a man. Makosa mingi ulifanya kama mwanaume ni kuanzia miaka 18. Anything that happened to you or you did between from 17 years kurudi chini, hiyo achana nayo. It's not important. Na nakwambia kama mwenyekiti. But your most important age is between the ages of 18 to 27. That is the time ambapo mwanamume anakuwa mwanaume. Hapo ndio unaanza kujielewa. And most of the mistakes we do as men are between this age of 18 to 27. Miaka 18 tu miaka 27 ndio wewe ulivunja virginity. That's when you broke your virginity as a man. Chances are hiyo ndio wakati mlianza kukorofishana na mzee. Hiyo ndio wakati ulivunjwa roho. Hiyo ndio wakati ulimeet the love of your life, if you think your first love, not the love of your life, your first love. Hiyo ndio wakati wengine mlipatiana mamimba bila kujua, kwa sababu haukujua wakati wa kufanya nini kwa ATM wanafanyangaje. Sitamalizia hiyo. Hiyo ndio time haukujua Kenya wanafanya vile wanafanya kwa ATM. Wewe ukaangusha mbegu. And I'm going to say this. The reason why Mungu ako na penzi special kwa ajili ya firstborns, kwa sababu most firstborns were a result of a man trying to find himself. Most firstborns are a result of a man trying to understand himself emotionally, psychologically, trying to find himself in life. Kuanzia second born kwenda mbele huko, huko mwanaume ashajielewa bwana. Huko he already knows himself. But mtoto wa kwanza Mungu huwa amehurumia, kwa sababu anajua mtoto wa kwanza most of the time, hata mimi mtoto wangu wa kwanza hata siku nimejipanga. I will not even lie. I was not ready to be a father. I know that for sure. Sikukuwa tayari kukuwa baba. Hata mimi najua nikiweka mzee Sande chini, najua mzee Sande hakukuwa tayari kukuwa baba. Most men do not understand what happens when their firstborn is born. That's why you must understand. Ukiangalia vizuri mahusiano kati ya firstborn na baba yake, wakati firstborn ni mdogo hawaelewanangi. Check very well. Most fathers don't have a good relationship with their firstborns during their younger tender age. Na ni kwa sababu wakati mwingine wanaume wengi ama wababa wengi, at that time you are confused. What do I do? How do I become a father when I'm still trying to become a man? I am on a transition from being a boy to a man. How do I become a father when I'm trying? How do I love this boy when I'm trying to love myself? How do I raise a man when I'm trying to be a man myself? At times we wish we could be better. And today I think today for the first time, kwa miaka yangu yote ya kuzaliwa, na ni kitu ambacho nataka wanaume wote firstborns, I want you to write, na nataka mnitumie screenshot kwa WhatsApp 0719 739 487. All the firstborn men that are listening, I want you today to write your father a message and apologize for misunderstanding him. Today I want to apologize kwa mzee Sande.
The times he tried his best to become a father, I want to apologize. For the times I did not understand the struggle that he was going through, I want to apologize. For the times I judged him. Now that I'm a father myself, I understand. As a father myself, I understand. We have beaten our fathers down because, wacha niwaambie, walichanganyikiwa. Baba yako alichanganyikiwa wakati ulizaliwa kama firstborn. He didn't know what to do. Wacha nikwambie leo, that man didn't know what to do. Baba yangu mwenyewe, baba yake alikufa akiwa form 3. Mimi I didn't see my grandfather. My grandfather passed away when my dad was in form 3. Na baada ya yeye kumaliza form 4, hata hajafika mbali, mama yake mzazi akafa. Wakati mimi I think I was around miaka 3. Na yeye ndio firstborn, ameachiwa watoto wengine wanane yeye kuchunga. So this boy, he's trying to become a man. Before you know it, he's already becoming a father. Before you know it, now he has to change from being a big brother to now becoming because my father is a firstborn. Now he has to now akwesa baba mara mbili kwa ndugu zake na dada zake. Today I want to apologize. And I want all the men, all the firstborn men, I need you to write your father a message. Nataka leo muombe msamaha kwa zile wakati ulimkosa kumwelewa, because a man is only made between the age of 18 to 27. By 28, 29, hauna focus in life. Hajui unatakaje, you have no dreams and ambitions, hauna ndoto. My brother, I'm sorry to deliver bad news. You are going nowhere in life. It may not be too late. I don't know. It may not be too late. But allow me to say that. Allow me to say that. Kama miaka 18 mpaka miaka between miaka 18 na 27 haujui mpaka saa hii. Haujui hata ni kazi gani unataka kufanya. Haujui ni bibi wa aina gani unataka kuoa. Haujui ni watoto wa aina gani unataka kulea. Haujui ni wapi unataka kuishi. Haujui ni kujisukuma kwa lengo gani maisha unataka kujisukuma. If you have no ambition, vision to that age, then my brother, I'm sorry to deliver bad news. You are going nowhere in life. You've wasted your life with women. You've wasted your life in drugs. Umekunywa pombe, umevuta sigara, umevuta bangi, you've done everything. You've lost yourself. You've used your 18 to 27 years just to become useless in life. There is no hope. There is no hope. Na mimi kama mwenyekiti nisipokuambia hakuna mtu mwingine atakwambia. Some of you, your mothers and your parents have wanted to tell you that.